Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ilikuwa kipande hiki cha mwisho cha mwezi wa Ramadhani kikiingia, kwa maana ya siku 10 za mwisho, alikuwa akijizatiti zaidi kwenye kufanya ibada, akiamsha watu wa nyumbani kwake, akikesha usiku. Hili limepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba idha dakhala al-ashru ahya al-laila wa ayqadha ahlahu wa jadda wa shadda al-mizar. Likiingia 10 la mwisho anajizatiti zaidi kwenye ibada. Mpaka wanazuoni kwenye kutupigia mfano, kwa sababu sisi siku zikikaribia kuondoka tunakuwa wavivu. Wakatupa mfano wa farasi, kwamba farasi anapokaribia mwisho kumaliza mbio zake huongeza bidii zaidi ili aweze kushinda mashindano yale. Kisha mwanachuoni yule akasema, wewe Muislamu, fala takunil khayla aftana minka, jitahidi basi farasi asiwe mwerevu zaidi kuliko wewe, kwamba wewe inapokaribia mwisho unaanza kuwa mvivu, unapunguza kufanya ibada, unajipanga kwenye yale yasiyofaa ambayo uliyaacha kabla ya Ramadhani. Ndani ya 10 la mwisho kuna usiku wa cheo, usiku ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qama lailatal qadri, mwenye kusimama usiku ule wa cheo ukamkuta yumo ndani ya ibada, imanan wahtisaban, kwa kuamini kuwa ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu yale yote anayoyafanya na kutaraji malipo kutoka kwake, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, huyu hufutiwa madhambi yake yaliyopita. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wema wanaoyatekeleza haya na kuyaishi katika maisha yao. Pia imepokewa katika 10 hili la mwisho kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikafu. Tunaambiwa kana ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadhan, akikaa itikafu katika 10 la mwisho la Ramadhani mpaka alipoondoka ulimwenguni. Yote haya yanatufunza kwamba sisi pia wakati tunaelekea mwisho wa Ramadhani tusiwe sasa ndo wavivu wa kushughulika na ibada, tuongeze bidii ya kufanya wingi wa ibada na kutafuta kheri zaidi. Funga hii ya Ramadhani ndani yake inatupa fundisho kubwa sana. Tukilibeba tukaishi nalo ndani ya Ramadhani kama tunavyoishi nalo na nje ya Ramadhani, tutakuwa watu wenye mafanikio makubwa, kwa sababu leo hakuna yoyote aliyofanikiwa bila ya kufanyia kazi fundisho hili la Ramadhani ambalo tunasema nidhamu binafsi, self discipline. Self discipline maana yake ni ule uwezo wa wewe mwenyewe kuweza kufanya vitu ambavyo unajua unatakiwa ufanye hata kama hutaki kufanya wakati huo. Ndio nidhamu binafsi, ndio tunayofundishwa kwenye Ramadhani, kwamba unajizuia kula wakati ungependa ule, unajizuia kunywa ungependa hivyo, unajizuia na matamanio ya halali lakini ungependa matamanio yale usijizuie, lakini unajizuia. Ndio inaitwa self discipline. Na wataalamu wameigawa kwenye maeneo matatu. Wakasema kuna active discipline ambayo ni kufanya kile unachotaka kufanya kwa wakati ule ule pamoja na vishawishi vingi vya kukuzuia. Na hii anaielewa vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akaweka malipo makubwa kwa kusema, abdi Taraka shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu ibtighaa mardati, mja wangu huyu ameacha matamanio yake, ameacha chakula chake, ameacha kinywaji chake, vyote kaacha kwa kutaka radhi zangu. Funga ni ya kwangu mimi na mimi ndio ninalipa kwa funga hiyo. Kwa sababu kuacha vile ambavyo unataka kuvifanya ukajizuia si jambo dogo. Ndio maana pale unapoizuia nafsi yako na matamanio, malipo yake Mwenyezi Mungu akaweka pepo, kwa sababu si jambo rahisi. Akasema wanaha nafsa anil hawa, yule mtu mwenye kutoa kisha akaizuia nafsi yake na matamanio, fa innal jannata hiya almawa, huyu pepo ndio mafikio yake. Kwa hivyo active discipline ni kujizuia vile vitu ambavyo ungependa uvifanye, unajizuia vitu vile pamoja na matamanio yanakusukuma ufanye, lakini wewe umeweza kujizuia. Na hili tumelifanya na tunalifanya ndani ya funga. Lakini wakasema kuna reactive discipline. Pale inapotokea humu ndani ya funga, mtu akakuletea jambo la haramu ukajizuia, mtu akakutukana ukajizuia, mtu akataka kugombana na wewe kupigana ukajizuia, ukazuia hisia zako mbaya zisikutawale. Hii ndiyo reactive discipline ambayo anaieleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema, wa idha kana yaumu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab fa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni mru'un saimun. Ikiwa siku ya funga ya mmoja wenu, ajiepushe na maneno machafu na mambo ya hovyo, na akitukanwa na yoyote yule au kutaka kugombana naye aseme mimi nimefunga. Reactive discipline. Na hii tunaifanya ndani ya Ramadhani. Kisha wanasema kuna proactive discipline, ambayo hii sasa ni wewe kufanya vitu kwa kutangulia kuvifanya kwa lengo la kukuepusha usiingie kwenye mabaya, lakini mambo yako yakae vizuri zaidi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Sadaqallahu alazim. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika aina za nidhamu binafsi ya tatu wanasema ni proactive discipline, na wakaifasiri kuwa ni kufanya vitu kwa kutangulia ili kudhibiti hali ambayo uko nayo usije ukaanguka ukaingia kwingine. Na hii kwetu sisi maana yake ni kulinda thawabu zako, kulinda yale mema ambayo umekuwa ukiyafanya ndani ya mwezi huu, kutengeneza mpango sasa Ramadhani inakwisha, namna gani utayalinda mema yako yasije yakaharibika na kupotea pengine siku ya kwanza tu baada ya Ramadhani kumalizika. Na moja ya njia ya kulinda kwenye upande wa biashara, kwenye upande wa mambo tunaofanyiana, miamalat, lazima tuwe makini kwenye upande huo, isije ikawa Ramadhani imepita au ndani ya Ramadhani huna ulichopata, Au Ramadhani imekwisha, yale unayoyafanya siku ya kwanza yanaharibu kila kitu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa alisema, inna atyabal kasbi kasbu tujari, chumo lililo bora zuri ni chumo la wafanyabiashara. Lakini akataja sifa za wafanyabiashara hao ambao chumo lao ni zuri. Akasema alladhina idha hadathu lam yakdhibu, ni wale ambao wakizungumza hawasemi uongo. Wa idha wa'adu lam yukhlifu, wakiahidi hawaendi kinyume na ahadi zao kwenye ile biashara yao. Akizungumza kwenye biashara hasemi uongo, akiweka ahadi havunji ahadi ile. Wa idha tuminu, na wakiaminiwa, lam yakhunu, hawafanyi khiana. Wa idha ishtarau, na pale wanaponunua, lam yadhumu, hawatii maneno mabaya kwenye kile wanachonunua. Imekuwa ni utaratibu wa kawaida kwa wafanyabiashara, anaponunua yeye ukitia dosari sana kile anachonunua ili kishuke bei, dosari ambazo anakuwa anajua si za kweli, ukifanya kiwe hakina thamani, huyo hayumo katika wenye chumo lililo zuri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wenye chumo zuri ni wale ambao wakinunua hawatii dosari vile wanavyovinunua ili vishuke thamani. Wa idha ba'u, na wanapouza, lam yamdahu, hawatoi sifa zisizo halisi kwenye kile wanachouza ili bei iwe juu. Wa idha kana alaihim lam yamtulu, na wakiwa bidhaa au kitu wanacho wao hawacheleweshi kwa makusudi kumpelekea muhusika. Pengine huyu anadaiwa na mwenziwe, uwezo wa kumlipa sasa hivi anao. Yule mwenye chumo la halali ni yule anaolipa wakati ule ule na uwezo anao. Chumo la biashara isiyo halali ni yule ambaye uwezo wa kulipa anao, lakini anasema mwache nitamlipa mwakani, anachelewesha, hana sababu. Wa idha kana lahum lam yu'assiru, na ikiwa kwao hawafanyi uzito, wanafanya wepesi kuwafanyia wengine. Wakati tunakwenda mwisho wa Ramadhani, tumejifunza nidhamu binafsi. Ndani ya siku hizi za mwisho, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya wingi wa ibada. Tutengeneze mpango wa kulinda thawabu zetu na mema yetu tuliyoyafanya, ili baada ya Ramadhani yasije kupotea. Na namna nzuri ya kuyalinda ni kuja na mpango wa kuyakimbia yote yasiyofaa asiyoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Na kama wewe umo ndani ya biashara, namna nzuri ya kulinda ni kuzingatia maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni wakasema kwenye maneno haya ya Mtume aliposema wa idha ishtarau lam yadhum, wakinunua hawatii dosari kile wanachokinunua ili kishuke thamani. Wakasema hii inaingia hata pale mnapopatana na mtu kwenye kazi, anakuambia kazi hii nitafanya kwa kiasi kadhaa, wewe unaonyesha, unatafuta maneno ya kuonyesha hiyo kazi yenyewe si kubwa hivyo, kazi yenyewe upuuzi tu, kazi yenyewe haiko hivyo. Unatengeneza maneno mengi, lengo lako kile alichokitaka kishuke tu, hata kama ilikuwa tayari unaona ungeweza kumpa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, ambao ni werevu zaidi, wao wamekubali kuwa werevu kuliko farasi. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, Wa baqiyati al-ashr basharina bil janna wa an azwaji nabika wa amai wa sibtahi dhawi al-ikhlas wa safa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Allahu ya'lamu ma tasna'una. Aqimis salah.